Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo uondo wa kisiasa, chemichemi ya kisiasa, bila ubaguzi, bila ukabila, bila kuegemea mirengo, ila tunajadili namna ilivyo siasa wa taifa la Kenya. Na leo ningependa kuzungumzia jambo moja ambayo inafanya sisi kama jamii, nikisema jamii, I came from Luo Nyanza, tunadanganywa na baadhi ya viongozi wetu ya kwamba wakiwa ndani ya serikali wanaweka lawama kwa wengine, badala walekeza lawama kwa yule aliyetenda makosa, wanajaribu kukwepa ili kufurahisha yule aliyetendea sisi kama jamii makosa ama alitudhulumu kama jamii, kisha wanadanganywa. Ningependa kuambia Peter Opondo Kaluma, tafadhali, heshima ni kitu ya maana. Nowadays unasema kwamba wewe ndio chairman ya Broad Based Government. Kwa nini usizungumuze na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa yale madhila, maofu, mauaji namna alifanyiwa jamii yetu ya Wajaluo? Migori County, Kisumu County, Homa Bay County, Siaya County. Ningependa kukumbusha Peter Opondo Kaluma kitu kimoja. Please, wacha kukua sycophant. Wacha kukua sycophant, wacha kukua flower girl ya Mheshimiwa William Ruto na chama cha ODM. Ni uchungu wakati mtu kama namna huyu ambaye tunaita mbunge honorable, ambayo anasema yeye ni wakili, anasungumuza ya kwamba tarehe 21 mwezi wa Julai mwaka 2023 ya kwamba Rigathi Gachagua alielekeza wauaji wakaenda kuwaua Wajaluo Nyamasaria, Kondele na vingoa vyake. Mi nataka kuuliza Peter Opondo Kaluma, Kaluma, what is wrong with you men? Uko kwa serikali, badala usungumuze tatizo la Wajaluo, unaanza kucheza blame game ya kutu blackmail kama jamii ya kwamba tarehe 21 mwezi wa Julai ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alielekeza wauaji wakaenda wakaua wafanya maandamano. Gachagua alikuwa na power gani? Kiongozi ambayo ako na mamlaka na mandate ya kudirect wanajeshi ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hii ndio blackmail nasema, na hii ndio nasungumuzia. Nikizungumzia mjukuu sio Mjaluo, mjukuu ni Mkuria. Nime accept mimi ni Mkuria. But nataka kusema kitu kimoja, hata Kuria iko Nyanza. Ningependa kukumbusha Peter Opondo Kaluma, tafadhali punguza jinga, punguza bangi, punguza shisha, punguza ukumbafu na ukiritimba. Kwa sababu wewe kama wakili, how comes unataka kutu blackmail sisi kama vijana ati aliyeua Wajaluo ni Gachagua, aliyetuma wauaji ni Gachagua? Kama unajua ya kwamba Gachagua ndiye alituma wale wauaji kuua Wajaluo Nyamasaria na Kondele na vingine, kwa nini hujaelekeza haya madai yako katika kwenye mahakama? Kwa nini unaandika kwenye mtandao? Enda kwenye mahakama, mahakama ichukue sheria, kwa sababu wa mahakama wanataka ushahidi, na kama uko na ushahidi ya kutosha, enda kwenye mahakama ili wale waliouliwa wapate haki yao. Lakini mambo ya blackmail, wanataka blackmail Wajaluo kwa sababu umenunuliwa kama malaya, we cannot accept. I will not apologize. Wewe umenunuliwa kama malaya. Ninarudia, Peter Opondo Kaluma amenunuliwa kama malaya. Ndio maana siku hizi anapanua mdomo, oh, babu, babu, babu si Mjaluo, oh, sijui wale ambao wameoa Kikuyu wao wafai. My friend, I want to tell Peter Opondo Kaluma, wewe umenunuliwa kama malaya. Leo hii pesa ya Homa Bay inapotea. Leo hii huko kwa serikali unajisema wewe ni chairman wa broad based government. Ni nini Ruto amefanya kwa maisha ya Wajaluo right now since muingie broad based government 2023 up to now? Ni nini mmebadilisha? Lazima tuambie Peter Opondo Kaluma, wacha kukua sycophant na wacha kukua na narrative ya kumbafu. Wewe unajua aliyetuma Wajaluo kuuliwa. Kwa nini hujaelekea kwenye mahakama? Wewe mwenyewe pia unajua ni nani anasababisha Wajaluo kuuliwa. You know very well. Kwa sababu kama kuna maandamano, hakuna mtu atakuja kuua Wajaluo. Kama kuna vurugu ya kisiasa ya kwamba nimenyang'anywa, hakuna mtu anaweza ua Wajaluo.
But yule mtu anasababisha Wajaluo wanauliwa, kwa nini usituambie kwa nini yeye anasababisha Wajaluo wanauliwa? Stop blackmail Luo, Luo, Luo. Stop blackmail Luos. Peter Opondo Kaluma. Stop blackmail Luos. Problem ya Wajaluo unajua. Yule mtu anachangia Wajaluo kuuliwa unafahamu vizuri. Kwa sababu kama kuna hiyo jinga ya kwamba nimenyang'anywa, hakuna mtu anaweza jitokeza kwenda barabara. But mtu anasema nimenyang'anywa kisha watu wanauliwa, then unataka blame game wapi? Kwa Gachagua. Gachagua alikuwa na power gani? Commander in chief ni Mheshimiwa William Ruto, hakuwa Gachagua. Commander in chief ya amri jeshi yote ya taifa la Kenya ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ni wapi Gachagua anaingia nana? Fuata kanuni na sheria, na kama uko na haki na kama uko na ushahidi ya kutosha, elekea kwenye mahakama. Lakini mambo ya upumbavu ya kwamba oh, sisi Wajaluo, oh, sijui Gachagua ndiye alituua, my friend, tuache kudanganywa. Hii mambo ya narrative. During Uhuru Kenyatta, the same same person huyu Kaluma moja, wakasema ya kwamba William Ruto ndiye alihusika na kuua watu kwa sababu alikuwa anapinga handshake ya Mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. William Ruto ni mwizi. The same same people leo wana worship William Ruto, ndio the same same people waliosema William Ruto hataki maendeleo na hataki kuunganisha Wakenya. The same same people like Peter Opondo Kaluma. Why now? Anatuambia oh, you know, Gachagua ndiye alihusika na mauaji ya Wajaluo kule Kisumu. Yeye nataka nikumkumbushe narrative yenu ya pumbafu ya kublackmail Wajaluo, we cannot accept. Hatuwezi kubali, kwa sababu ni nyinyi mlisema ya kwamba William Ruto hakuwa anataka Raila Odinga wenu. Leo hii mmekuwa praise and worship ya Raila Odinga na William Ruto. Kwa nini usituambie tatizo la jamii yetu? Kwa nini usizungumuze maendeleo ya jamii yetu? Ndio mko kwa serikali broad based government. Si mchukue hizo mali mpeleke Luo Nyanza. Why mnafungua mdomo, mnapanua mdomo kama ya mamba ambaye kuna njaa? I want to tell you, Peter Opondo Kaluma, stop blackmail young people from Luo Nyanza. We cannot buy blackmail. Mmetutumia ya kutosha. Mmetutumia ya kutosha kama tishu. So tukijua tunajua haki yetu, oh Gachagua, we cannot accept such narrative. Kwa sababu ni nyinyi mlisema William Ruto ni mkabila. Ni nyinyi mlisema ya kwamba William Ruto ni muuaji. Ni nyinyi mlisema William Ruto mkono yake imejawa damu ikiongozwa na baba yako. Ni nyinyi mlisema ya kwamba William Ruto ni Zakayo, lazima ashuke juu ya miti. Ni nyinyi wenyewe. Why now? Kwa sababu umenunuliwa kama malaya, sasa umesahau yale ambayo ulikuwa unazungumza. So unafikiria kwamba tunaweza nunua hiyo narrative? Hatuwezi. Peter Opondo Kaluma, honorable, wacha kublackmail jamii ya Wajaluo. Mnajua vyema kwa nini mkitumia blackmail mna gain nini. But come 2027 we cannot accept narrative ya kumbafu ya kufaidi wachache katika Luo Nyanza. We cannot. Mimi ningependa kuambia Peter Opondo Kaluma, koma, koma jinsi ulikoma kunyonya matiti ya mamako. Koma kabisa. Koma kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gachagua hakuwa na interest yoyote na Luo Nyanza. Wacha kudanganya watu. Vyombo za usalama ziko kwa mkono ya Mheshimiwa Rais, haziko kwa mkono ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. But saa hii mnataka kutusangwenya, tudanganye ati oh Gachagua, oh Gachagua this. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tuambie ni nini Ruto amefanya kwa maisha ya Wajaluo. Tuambie ni nini Wajaluo wanapata kwa Kenya Kwanza. Tuambie vijana wangapi wameajiriwa na William Ruto. Saa hii watu wanaajiriwa kwa polisi. Mambo ya ajira wa polisi imeleta kero. Juzi watu walikuwa meeting kule Mombasa usiku wa manane. Nyinyi mlikuwa, nyinyi Sekofan. Wewe Flower Girl ulikuwa huko? Haukukuwa kwa sababu uko na akili ya utoto. Huwezi saidia hata Ruto. Akili ya utoto, kwa sababu hiyo ni utoto mingi. Sungumusa namna Mjaluo atajiriwa. Sungumusa namna Mjaluo atapewa kandarasi. Sungumusa namna Mjaluo vijana watajengewa viwanda kule Kisumu ama Homa Bay ya samaki. Wacha ujinga na ukumbafu, Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Wacha ujinga. Wacha ujinga na koma. Wacha ujinga, ninarudia, wacha ujinga. Mumetutumia sana sisi kama vijana watoka Luo Nyanza. Nothing at all. The only industry yenye iko Luo Nyanza ni boda boda. So we nyinyi mko sawa wakati sisi kama jamii tunaendesha boda boda.
Graduate boda boda, dropout boda boda, yule hakukanyaga hata mlango ya nursery boda boda. So tuko equal. So mko sawa wakati mnaona sisi Wajaluo wenu tunaendesha boda boda, graduate na dropout wote wanaendesha boda boda, but hamwezi zungumuza tatizo la jamii yenu. The only part in Kenya ambao unaweza pata vijana wako idle ni Luo Nyanza. Mwanasiasa akikuja watajaa kwa sababu wako idle. But hizo idle zetu hutaki kuzungumzia. Unatu blackmail na upusi ati ya Gachagua. Oh, Gachagua this. Unataka kupea Gachagua mimba ama unataka kupewa mimba? My friend, wewe ni shoga ama nini? Kwa nini unazungumzia mwanaume mwenzako? Bana, wacha pumbavu Peter Opondo Kaluma. Zungumuza tatizo letu. Tatizo letu kama jamii tunataka kazi. Tatizo letu kama jamii hatuna industry. Hiyo ndio tatizo letu. So zungumuza tatizo la Mjaluo ya kwamba sisi kama jamii ya Luo Nyanza hatuna viwanda. Hatuna viwanda. Tuko na hero pale inalimwa mchele. Zungumuza namna hiyo mchele itafaidi Mjaluo. Zungumuza wale wakulima wa Homa Bay, Oluch Kimira, ile kilimo ya mchele, jinsi watapata soko. Ukianza kuzungumza vitu kama hizo tutaagree na wewe. But ukianza kutu blackmail mambo ya mauaji sijui nani. My friend, wacha ku blackmail sisi kwa jamii bwana. Zungumuza tatizo ya mkulima Mjaluo. Kule Siaya kuna mali ya kulima ya mchele. Kule kwetu nini? Migori, the same same. Kuna mahali ya kulima mchele. Bana, mambo ya tomato, mambo ya mananasi ya nini? Ya kochia. Bana, mambo ya kabondo, mambo ya viazi tamu. Wacha kutu blackmail Peter Opondo Kaluma. Sisi sio wajinga. Wewe kama uko na jinga zako, sisi sio wajinga. Sisi tuko na akili zetu, ndio maana tunakataa ujinga yako. Wacha kutumia jina ya Gachagua kuenda kupewa pesa. Wacha kutumia. Zungumuza tatizo la jamii yetu. Wakisii wadogo wameendelea kutushinda kwa sababu hawana focus. Wewe zombi uko hapo kutu blackmail ati Gachagua ndiye alihusika na mauaji tarehe 21 mwezi wa Julai 2023. But hizo no jinga ya kali ya juu bana. Wacha kutubeba ufala Peter Opondo Kaluma. Zungumuza tatizo la Mjaluo. We as Luos, we have so many problem because of political blackmail. Kwa nini hamzungumzi shida yetu? Kwa nini mnazungumzia mtu ambaye amejipanga? Kikuyu amejipanga. Gachagua amejipanga. Alikuwa mbaya akatengeneza uhusiano na jamii yake na wananchi. But nyinyi mkiwa kwa serikali mko sawa. Bora Wajaluo wafanye kazi uguni soon. Bye my friend. Hatukuzaliwa kukua goons sisi kama Wajaluo. Tulizaliwa tukusoma tuendeshe industry. But kama sisi kama jamii kazi ambayo tumebaki nayo ni kazi ya ugunism. So itasaidia Mjaluo na nini? Ati kazi ambayo Mjaluo anaweza fanya ni goon na kuendesha boda boda. Hebu angalia. Hebu angalia kazi Mjaluo anafanya. Hebu angalia. Goonism na kuendesha boda boda. Ati hiyo ndio kazi Mjaluo amebaki na hii Kenya surely. Then people like Kaluma wanataka kutu blackmail tena. We cannot allow. We cannot allow Mheshimiwa Kaluma. We cannot allow. We cannot allow Kaluma. Wacha kututumia. Ambia baba yenu atushughulikie namna tutajengewa kiwanda ya samaki. Kama huyu Ruto ni Mungu, kama huyu Ruto ndio Yesu, kama huyu Ruto ndio mkombozi, mwambie huyu Ruto wenu atujengee kiwanda ya samaki. We have Lake Victoria, but hakuna faida inafaidi jamii. My friend, wacha ujinga Mheshimiwa Kaluma. Watu wametekwa nyara kule kwenu Homa Bay, sehemu ya Ndhiwa, wamenyang'anywa boat na serikali ya Uganda. Huwezi zungumza kwa sababu wewe hauna akili ya kusaidia jamii. Uko na akili ya upumbavu ya kufanya pressure and worship bwana wanadamu. Badala usungumuze, waambie Ruto tuliweka agreement na Museveni na wewe ya kwamba kuna Mjaluo yoyote ambaye atakayonyang'anywa boti yake na kulishwa samaki mbichi kule Lake Victoria. Hii mwezi ambayo imeisha, mwezi wa 8, Wajaluo wengi wameudhulumika. Usungumuzi, but unapanua mdomo kama ya mamba ambaye kuna njaa kuzungumzia mambo ya Gachagua. My friend, time tuko nayo ya kufanya Wajaluo kuwa tajiri. But iwapo mtashindwa hii mwaka moja na nusu ambayo imebaki na William Ruto na Raila Odinga, my friend, mtatambua kwa umbwa na yenje na mtajua kwamba tumejanjaruka we as jamii. Mambo ya Mjaluo tena kutumika, enough is enough. Kaluma, kama mtabadilisha sera ya kusaidia wananchi, ya kusaidia wapiga kura, ya kufanya jamii kuwa tajiri, my friend, mtajua kwamba sisi tumekuwa wajanja. Kenya is belong to all of us. But hatutakubali wachache wakora, praise and worship, flower girl na flower boy ambao wanaosha vyombo kwa nyumba ya watu wanakuja kutu blackmail. Stop blackmail Luos.
Peter Opondo Kaluma. Focus na maisha ya watu wa Homa Bay. Asante sana, Mungu awabariki.